Zungumza naye, ikiwezekana na yeye aoe siku mbili zizi, kwa sababu naye hana matatizo.
Utaoa kama mama anavyosema?
Kauli yangu ile ile, inshallah jambo la heri.
Kaka ameoa.
Kaoa kaka bado mimi.
Tuzungumzie kidogo kuhusiana, kwa sababu mitandao ya kijamii unaona vitu ambavyo vinaendelea, lakini pia wewe ni kijana na kuna baadhi ya watu ambao pia wana comment vibaya sometimes kuhusiana na mionekano na muonekano ambavyo unaonekana. Kaka yule pale kaishapiga mguu mmoja na mama katuambia hapa tunategemea mjukuu.
Ndo maana yake.
Sawa. Sasa kwanza unaizungumziaje sherehe ya kakako?
Sherehe ilikuwa pambe tu. Ilikuwa pambe, ilikuwa hatari, tumeshangaza dunia. Siku hiyo Vingunguti tuliikodi, yani tuliiteka Vingunguti nzima. Watu walijua ba haitokuwa, lakini kama tulivyopanga ndo mambo yalienda vile vile. Yani nimependa, mimi mwenyewe mpaka kanitamanisha, nimetamani.
Na wewe?
Soon inshallah. Kauli yangu ile ile, jambo la heri.
Kuna comment ambazo ni mbaya, sio vizuri kuzisema, na wewe pia najua utakuwa unaziona. Upande wako wewe unapoona comment kama zile watu wanazungumza labda huyu sio mwanaume, huyu ni nini na nini, kwa upande wako wewe unakuwa unazichukuliaje? Kwa sababu yule ni damu yako, ni kaka yako.
Comment mimi ndugu yangu, mimi naonaga comment pambe tu. Unajua superstar bila kutokana na wewe superstar, ushaelewa? Alafu mimi na ndugu yangu wote watu wa mitandao. Tunapenda kufanya amsha, tunapenda kufanya nini, tunapenda kufanya biashara kwenye mitandao. Kwa hiyo yani siwezi anatoka na hao mastaa wakubwa kina Diamond kina nani, mimi mtu akinitumia message ya nini itanikera nini? Haiwezi kanikera, alafu mimi ndo namjua vizuri. Kwa sababu mapenzi yao najua tangia muda. Kama yule mwanamke mimi nilicheza naye. Nimecheza naye, nimesoma naye, tumekaa bondeni huko simu zote. Kwa hiyo namjua vizuri. Ushaelewa? Kwa hiyo mpaka walivyoanza mahusiano, najua mahusiano yao. Kwa hiyo siwezi eti kufikiria mambo ya mtandaoni, mtu akujui. Akujui, akutambue, ataongea anavyojisikia yeye, ataongea anavyojisikia, kama sababu anakufuata DM, anajiongeza anavyojua. Kwa hiyo watu wa TikTok, watu wa Instagram, muda mwingine naonaga labda wanakuwa na akili, yani akili hawana.
Ile akaunti ya TikTok ya Abasi tuna mpango nayo vipi? Anaendelea kuitumia au tutaifuta?
Ile account naona kama kutumia labda hata nini. Labda atafuta mambo ya zamani, atayafuta yote. Kwa sababu mambo hayo yote sasa hivi hawezi kuwa nayo tena. Yaani atafuta labda nini, ataanza upya na mambo yake ya sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi kama mtu aliozaliwa upya.
Na wewe labda huwa ukipata nafasi ya kuzungumza naye, kitu gani ambacho waga unamshauri? Kwa sababu wewe unaonekana kidogo una kifua.
Mimi namshauri yani kwa sababu napendaga imani ya Shamu yeye mwenyewe, kwa sababu hajalazimishwa na mtu kubadilika. Na kila jambo la hili linakuja kwa wakati wake. Ushauri mtu huwezi kumforce mtu, au watu wanakaga huko kujifanya wanaforce mtu, mtu ajui maisha yake, ajui kazaliwa vipi, ajui anaishije, ajui anakula nini, ajui anafanya nini. Mtu tu anajisikia mwenyewe anachokiongea, anajua mwenyewe, lakini hawezi kumjua. Lakini yani kama ya basi sio muongeaji, ana mambo ya kuongea ongea, ana mambo ya mdomo mdomo, akaongea labda mtu anayekuzoea. Kwa hiyo imani mwenyewe kaamua jinsi, yani kaamua kubadilika, huwezi kumpinga. Kwa hiyo
Mama amenisimulia hapa, amesema kwamba alishawahi kupelekwa serikali za mitaa kwa sababu ya tabia labda ambazo alipitia Abasi na vitu kama hivyo. Wewe kama mtoto ambaye unakuwa na mama na tumefika hapo, umetukaribisha vizuri na mama. Mama tayari umri unaenda, wewe unapata wasaa gani wa kuzungumza na mama ili kumtia moyo pia kwa kile ambacho kimetokea?
yani tunashukuru sana kwa tunaomba Mungu alivyotupa mtu kama huyu, yani katuletea kama mtu. Kwa sababu hapa tunaishi naye vizuri, tunakaa naye vizuri, hatubagui, hatutengi, asikizi maneno ya watu. Ushaelewa eh? Mtu kwa nini? Kwa sababu kama nani Abasi kwake Kinyerezi, kapanga Kinyerezi sasa hivi ana kwake mjiki. Amepanga muda. Lakini alimwambia afunge chumba aje kukaa naye hapa na mke wake wote. Na kweli akaja kaka. Kwa hiyo mtu kama huyu yani tunamuombea dua, ana shida. So yani Mungu atamjalia na so yeye tu, kila mtu anatupitisha mistari iliyonyooka. So unajua watu wanategemeaga labda kama mama yetu hapa, wanategemeaga kama dada yetu hapa. Anajua labda yeye ndo anatuharibu au yeye labda ndo anatupotosha au yeye ndo ana nini, lakini yeye kila siku anakuwa ni mistari ya mbele tu kutunyoosha na kutuwekea yani misingi iliyokuwa mema. Ila watu tu hawajuagi hilo.
Umejifunza nini kutokana na ndoa ya Bwana Abasi
Ndugu yangu nimependa, nimeenjoy. Yaani kwanza nimependa mimi mwenyewe kanitamanisha. Yaani mimi mwenyewe nimependa kwanza. Ile kile kilemba na ile kanzu na ile dule la kuvaa. Yaani mimi mwenyewe nimependa na natamani hata kesho kutwa.
na huo mfimbo?
Na ule mfimbo na ile mijitu iliyojazana ndugu yangu. Na mimi think nini kule uwanja vingi na nikaole pale viwanja vingi kati kati ya ule uwanja.
Nitegemea harusi itafana hivyo.
Kwa kweli kwa sababu si yani kwa Vingunguti kama tumezaliwa, yani Vingunguti watoto wa Vingunguti wote kama kwetu sisi tumeweka hapa. Si unajua waganga, tuna waganga sio shida zetu. Yani waganga zetu kama ninavyoongea kila siku. Hizo waganga na sisi tukiamua hata leo.
Yaani sisi hata kwa siku tukiamua tukufanya hata shughuli 12 tunafanya na watu wote, yaani hata tukisema tunafanya shughuli Kigoma, yaani hawajawahi kutupinga. Kwa hiyo yaani sio shida zetu, yaani hawajawahi kufanya shughuli kupata watu 12.
Hivi mama, turudi kwa mama kidogo. Mama, hamkupata pingamizi labda kwa namna ambavyo Abasi anaonekana upande wa pili labda wa binti kwamba bana huyu kijana tuna mashaka naye?
Kwa kweli hatujapata, kwa sababu wale walianza kuishi kabla hata hivyo kufikiria swala la kuona, tulikuwa tumeanza kwanza kufanya nini? Wale wameanza kuishi kama hivyo, walikuwa wanaishi kwao Kinyerezi. Na mimi nilivyoenda kuongea na yule mzazi mwenzangu, wala sikutegemea kama atanikubalia kwa wepesi vile. Nilikwenda tu pale nikamwambia, bwana, mimi nimeamua nataka mwanangu amuoe mwanao. Je, uko tayari? Akasema mimi niko tayari. Muda wote na saa yote nakukaribisha kwa sababu mwanangu naishi naye vizuri. Basi nikamwambia haina shida, inshallah. Kesho barua nitaleta. Basi ndo nikapeleka, ndo kama vile.
Mama naye inaonekana mtoto wake ni kama kuna vitu fulani, kwa sababu pale kwenye uhosia tulikuwa tunasikia anamwambia huyu avae nguo za ndani, huyu afanye hivi na hivi,
Alikuwa amwambii vile. Ngoja nikwambie. Kwanza kabisa wale watoto wangu wenyewe na Mungu alivyowapangia, Mungu anakupa mtu wa kufanana naye.
Yaani wasakana
We wasaka nao waunana. Yule mko wangu kama zamani kabla hataja haja yani aiondoa wala kuchezwa, alikuwa anavaa nguo mavazi ya kiume. Ehe.
Wanaitwa tomboy.
Wanaitwa tomboy eh? Ndio hivyo sasa, sijui ndio wanaitwaje. Kwa hiyo sasa yule alivyomcheza alikuwa amepunguza kwa asilimia 30 70, bado akawa anavaa mavazi. Kwa hiyo yule mama yake akaniambia mimi kuanzia leo zile nguo za kiume ampe nini mwanangu mimi. Sio kama mwanangu avae nguo za yule, hapana. Maana yake comment nimeziona pale.
Waelewi, wanahisi labda mwanamke ndo avae, mwanamke ndo ampe mwanaume nguo.
Hamna, yule mwanamke ana nguo za kiume na mwanangu ndo alikuwa anachangia kununua. Kwa hiyo kwa sasa tena zile nguo atabidi azirudishe kwa mwanangu mimi, yeye tena tumnunulie, tushamnunulia nguo za kike ili mradi maisha afanye nini? Yaendelee. Umenielewa Mzwanda eh? Na wewe nimekupenda uwe mwanangu eh?
Sawa bwana, chochote labda cha kuwaambia sasa wote wale ambao walikuwa wanasema ubaya kuhusiana na Abasi.
Ubaya unaenda afu unarudi. Kwa hiyo mimi kwangu nasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ninachofurahi mwanangu kaoa. Na hao katika vizazi vao wavikague, kwa sababu sasa hivi mbona watoto wengi ndio wameharibika hapa mtaani. Unamuona mtoto kabisa mwenendo wake, lakini mzazi wake anakusemea mtoto wa kwako wewe. Wewe umi. Yaani kama wewe mwanamke usimcheke mwanamke mwenzako kupewa kizazi hiko. Au unasemaje? Kwa hiyo nichukue mwanangu nikamtupe au nimuue? Siwezi. Mimi hadi baba yake yule tumegombana. Kwa sababu mimi kaniambia, mimi siwezi kumwacha mwanangu. Si lazima mimi niwe karibu na mwanangu. Kwa hiyo yani afikirie watu wabaki wamtenge na mimi nimtenge, siwezi. Nimemzaa yule miezi 9, uchungu unauma. Asanteni.
Sawa bwana, mtazamaji wa Bongo Touch, tulikuwa tuna familia hapa ya Mama Abasi, tumezungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na ndoa ambayo imeweza kufungwa. Kuna mwingine labda tunaweza tukazungumza naye ambaye ni wa familia.
Wa familia, mimi watoto wangu ni wajomba, lakini ninao watoto wanaoniita mama kupitia wale watoto wangu, kwa sababu kama hao wasichana wote hapa wanashinda. Mimi nyumbani kwangu nina watoto sio wote wa kuwazaa, lakini wanakuja kwa sababu wanaona hapa kuna wenzao.
Mtazamaji wa Bongo Touch, hatuna la ziada. Tulikuwa tuna familia hapa ya Mama Abasi na tumeifurahia kuzungumza kile ambacho tulikuwa tunakiona pia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa ya Abasi. Mengi ambayo ulikuwa unajiuliza basi utakuwa umeyapata hapa. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.